Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe tena. Ninawasalimu ndugu katika Kristo. Shalom, shalom. Amani ya Bwana iwe nanyi. Namshukuru Bwana kwa kunipa tena nafasi hii na siku nyingine tena kuweza kusimama mbele yenu. Wanawake wote tunazidi kukumbushana, kufundishana yale yaliyo makusudi na mapenzi ya Bwana. Basi kabla ya yote tuweze kuimba wimbo wa kumshukuru Bwana kuweza kufika mahali hapa utakaotuongoza kuingia katika maombi. Haleluya. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe ni wa kwanza na wa mwisho, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Umenipa na afya njema, umenipa neema ya wokovu. Nasema asante, ewe Mungu wangu. Umenichagua mwanao, umenipenda kwa upeo. Nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Haleluya. Asante Yesu Kristo, asante Bwana majeshi. Haleluya. Asante Mungu mtakatifu, Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema hii, kwa kibali hiki, kwa upendo huu wa ajabu ulionipa tena kusimama mbele ya watoto wako siku ya leo. Ninakushukuru Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi. Oreka ile more bobo setri kalamo. Ninakuinua Mungu mtakatifu. Ore baba setri. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo. Rika ile more bobo setri kalala. Glory, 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 glory. Ore baba setri. Pokea utukufu, ninakushukuru. Asante Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa neema hii atakayesikiliza somo hili Bwana, maana umekusudia apate kupokea maarifa yako na kujifunza yale ambayo, haleluya, umekusudia Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuinua, ninakuabudu, ninakushukuru. Ore baba baba setri kalala. Ore baba setri, glory glory, tukuzwe Yesu Kristo. Ore sai, uinuliwe, uabudiwe. Ore baba baba setri, glory setre kai. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kila mmoja. Asante kwa neema hii, asante kwa upendo Bwana. Haleluya. Karibu tawale mahali hapa Roho Mtakatifu ninapokwenda kufundisha. Hore baba setri, siwe ni mimi Bwana, bali ni wewe Roho Mtakatifu. Kamata kinywa changu ukaseme yale uliyokusudia, nisiongeze wala kupunguza, bali uyaseme yaliyo mapenzi yako. Ninaharibu na kusambaratisha uwepo wa giza, nguvu zote za giza zitakazosimama kupingana na kusudi lako. Ninatisha ufalme wote wa giza, bali wewe Yesu Kristo upate kutawala mahali hapa Mfalme. Ni katika jina lako takatifu. Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Mfalme wa wafalme, asante Yesu Kristo.
Amina. Basi ninawashukuru wote ambao Bwana ametupa tena neema ya kuweza kufika mahali hapa. Mtanisamehe japo kuna kelele kidogo kwa jirani, lakini ninaamini Bwana atatuwezesha, tutaweza kuelewana. Haleluya. Amina. Basi siku ya leo ninakuja na kama msisitizo, kwa sababu pia ni kama somo nishakufundisha, lakini ninarudi tena na somo hili linalosema wanawake wa Kristo wanapaswa kuwatii waume zao. Wanawake wa Kristo wanapaswa kuwatii waume zao katika Bwana. Haleluya. Nikisema hiki namaanisha kwamba wanawake wa Kristo wanapaswa kuwatii waume zao katika familia, wanapaswa watii waume zao kwenye huduma. Haleluya. Naongelea ujumla huo. Wanawake wa Kristo wanapaswa kuwatii waume zao katika Bwana, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye huduma. Maana wapo ambao waume zao hawapo kwenye huduma, lakini wapo kwenye familia. Mwanamke unapaswa kumtii mume wako katika Bwana. Ninaomba kurudia kwa kusoma kifungu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Naongea na wanawake ambao wamekwisha kuolewa. Mwanamke yote ambaye umekwisha kuolewa, umekwisha kuingia katika ndoa, ujumbe huu ni wa kwako. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Ninyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Bwana. Ninasisitiza hapa nikimaanisha kwamba wapo wanawake wa Kristo wanasema wameokoka, lakini wanakataa au wanashindwa kuwatii waume zao. Lakini hao hao utasikia wanasema wanampenda Yesu, hao hao wanasema wanampenda Bwana. Sasa neno hapa linakuambia wewe mwanamke, katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Wewe mwanamke unayesema kwamba unamtii Bwana, sasa jinsi unavyomtii Bwana unapaswa umtii na mume wako uliye naye nyumbani. Haleluya. Mwanamke, kama una mume wako umtii jinsi unavyomtii Yesu Kristo. Haleluya. Umeokoka, unasema unampenda Yesu, unampenda Bwana, unafuata amri zake, lakini haumtii mume wako, hapo ni kazi bure. Jinsi unavyompenda Yesu Kristo, unavyomtii Yesu Kristo, basi umtii na mume wako, maana mume ni mfano wa Kristo. Haleluya. Na mke ni mfano wa mwanaume. Tukisoma mstari wa 22 unasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Mume ni kichwa cha mkewe. Mume ndo anayepaswa kukutawala wewe mwanamke kwenye ndoa. Mume ndo anayepaswa kukutawala wewe mwanamke kwenye familia. Lakini sasa haiwezekani mwanamke ukasema unamtii Kristo alafu unashindwa kumtii mume wako. Haleluya. Neno linasema ninyi wake watiini waume zenu kama unavyomtii Kristo. Jipime mwanamke uliolewa, je, unamtii mume wako? Haleluya. Ore basai, unamtii mume wako? Kama kuna sehemu unahisi haumtii mume wako, basi ujue hata Kristo bado haujamtii. Haleluya. Usije ukasema unampenda Yesu lakini mume wako unashindwa kumpenda. Usije ukasema unamtii Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako lakini mume wako unashindwa kumpenda na kumtii. Haleluya. Nasema hivi, haleluya, kwa sababu kuna wanawake wapo ndani ya ndoa zao. Unakuta kuna wanawake aina mbili hapa, nitaongelea kwanza mmoja mmoja. Kuna wanawake ambao wapo ndani ya ndoa zao, wanaishi na waume zao ambao nao pia wanamjua Kristo.
Namaanisha mwanamke ameokoka anamjua Yesu Kristo na mume wake pia ameokoka anamjua Yesu Kristo. Nitaanza kuongelea hao kwanza kwa sababu lengo kubwa ni kusudi wao wapate kuelewa kwanza nini maana ya utii. Wanawake wanakuwa ndani ya ndoa, wamepata waume ambao pia wameokoka, lakini inapelekea unakuta mwanamke anaanzisha dharau. Kuna dharau ndogo ndogo anaangalia kwa mumewe, au madhaifu madogo madogo ambayo mumewe anayo, anaanza kuyatumia kama njia ya kumdharau mume wake. Na huwa wengi wanafanya hivyo wakijua kwamba sasa hivi mume wangu ameokoka, hata nikimfanyia hivi hawezi thubutu kunipiga, hawezi thubutu kuniacha kwa sababu neno limeshamfunga. Ndugu yangu, usije ukasubutu kutenda jambo lolote mwanamke uliye katika ndoa na umeokoka, unampenda Yesu Kristo na una mume wako ambaye ameokoka naye anampenda Yesu, usije ukasubutu wewe mwanamke kutenda jambo lolote la makusudi ukimfanyia mume wako kitu ambacho hapendi au kitu ambacho kitamkwaza, ukijua ukitumia tiketi kwamba na kusema kwamba hawezi kukufanya kitu kwa sababu hawezi kukuacha. Neno limesha wafunga kwamba mume na mke wakioana hamna kuachana, au hawezi kukupiga. Ndugu yangu, tambua Yesu Kristo aliyewaunganisha na kuweka pamoja ndiye anayeona na ndiye atakaye kuhukumu mwanamke. Yamkini huko ndani ya ndoa yako mume wako anakuambia, mke wangu fanya jambo hili, mke wangu usifanye hiki, mke wangu badilika uishi hivi, lakini unamdharau yule mume wako na kumwona kwamba ni mtu wa kawaida. Unamdharau na kuona kwamba hana umuhimu katika kukwambia. Unapelekea hata hatua unaweza umjibu, umwambie maneno hayafai, au unamvutia mdomo, unakaa kimya, yaani unamdharau ukijua kwamba hawezi kukupiga, hawezi kukuacha. Ndugu yangu, tambua Yesu Kristo anakuona. Yesu Kristo anakuona. Na unapomfanyia mume wako vitu kama hivyo, anakwazika au anakuwa na uchungu ndani ya moyo wake, ananung'unika. Tambua hata unapoomba maombi gani hayatofika mbele za Mungu, kwa sababu umemkasirisha mtoto wake ambaye ni mume wako, umemkasirisha aidha mtumishi wake, umemkasirisha yule ambaye ndo amemfanya kuwa kichwa kwako wewe mwanamke, umemkasirisha. Alafu unaenda mbele za Mungu mwanamke, unapiga magoti, unamwomba yule Mungu ambaye amemuumba mumeo uliyemfanyia hicho kitendo, hautopata majibu. Unaweza ukawa mwombaji sana, unaweza ukawa mtu wa kusaidia kanisa sana wewe mwanamke, unaweza ukawa unaimba sana wewe mwanamke, lakini kama ndani ya ndoa yako hauishi vizuri na mume wako, haumtii mume wako, haumheshimu mume wako, anapokuambia mke wangu acha jambo hili, badilika, usifanye hiki, unamdharau, unaona kwamba hana thamani, unamdharau, unaona kwamba anakuambia vitu ambavyo havieleweki, unamdharau na kutokuchukulia serious kile alichokuambia. Tambua pale umemdharau Yesu Kristo, na hata utende kazi yake kwa njia gani, hawezi kurithi uzima wa milele. Lazima utaenda kuhukumiwa kwa sababu umeshindwa kutii neno la Mungu lililosema kwamba mwanamke mtii mume wako. Haleluya. Mume wako ameokoka, anakushauri mambo mazuri. Mume wako ameokoka, labda anakwambia, anaona mke wake labda unajihusisha labda na marafiki wabaya ambao anajua mwisho wake wanaweza wakakudondosha katika dhambi. Anakushauri kama mume anayekupenda, mke wangu jitenge na hao watu, hata kama unaongea nao, ongea nao kwa kiasi, jitenge nao ili wasije wakasababisha anguko lako katika wokovu. Wewe mwanamke unaanza kuona kama mume wako anakuingilia mambo yako na kumjibu. Wengine wanafikia hatua wanawajibu waume zao, japo hawajibu hadharani. Unakuta akiwa wenyewe wanajibizana. Wewe unaanza kunipangia kwa hadi marafiki wa kuwa nao, unaanza kunipangia hata watu wa kuongea nao, kwani mimi ninakupangia hivi hivi? Unakuta anamjibu mume wake majibu mabaya au anamdharau, kumchukia. Ndugu yangu, ukumbuke unamchukia Yesu Kristo kama neno lilivyosema, enyi wake watiini waume zenu kama mnavyo mtii Kristo. Huwezi ukaniambia mwanamke unamtii Yesu Kristo alafu mume wako nyumbani haumtii.
Mume anakushauri mambo mazuri, hutaki kumsikiliza. Mume anakuambia mke wangu tuombe, hutaki kumsikiliza. Mume anakuambia mke wangu basi badilika hapa, lea watoto hivi, labda ishi mazingira hapa nyumbani yawe hivi. Unamjibu, unamwona kama anakuonea, unamjibu majibu ya ajabu, unaanza kumdharau, mnafikia hata hatua hata kupunguza heshima, kumpikia, kumwandalia chakula, unamdharau, unaona kwamba ni kitu cha kawaida. Ndugu yangu, moyo wako ukushuhudie, wewe mwanamke uliyeko ndani ya ndoa, kama unafanya hivi vitendo kwa siri, ukiona kwamba hakuna wanawake wengine wanaokujua, yamkini unavitenda kwa siri, lakini ukifika mbele ya Wakristo wenzako nje, unajidai mwema, unajidai unampenda mume wako, unajidai unacheka naye, unafurahi naye. Mungu anakuona na atakuhukumu siku ile ya mwisho. Mtii mume wako. Haleluya. Mwanamke uliyeokoka na umepata mume aliyeokoka au mume ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini unakuwa kikwazo kwake kumfanya ahuzunike. Haleluya. Aumie, anungunike kila wakati. Tambua hata wewe maombi yako mbele za Mungu hayatasikika. Mungu ataziba masikio kwa sababu maombi ya mwanamke yana nguvu sana kwa mumewe. Lakini ukiwa unagombana na mume wako mara kwa mara, mnafarakana, tambua hautopata muda hata wa kumwombea mume wako. Utajikuta uko bize na maombi yako mengine, umkumbuke hata mume wako, umkumbuke mume wako kwenye huduma yake, ukumbuke hata kumwambia Mungu mlinde mume wangu. Ni kwa sababu mnakuwa hamuelewani ndani ya ndoa. Mwanamke, uwe mtii kwa mume wako. Kama unaona mume wako anakuambia kitu ambacho kinakukwaza na hujakifanya, hebu jaribu kushuka, uwe mtii kwanza, msikilize anachosema, kisha baadaye tumia hekima, omba Mungu akupe hekima ukamshawishi mume wangu, lakini tambua pale ulisifanya hivi na hivi, sikufurahia. Lakini sio uchukue hatua ya kuanza kumdharau, kumwona hafai au kumshushia heshima ukitumia kigezo kwamba hawezi kuniacha wala hawezi kunipiga. Yes, ameokoka, akifanya hivyo ni dhambi. Ndugu yangu, yupo Yesu Kristo anayeona sirini, anakuona kuliko hata unavyofikiria. Hata wakati unawaza tu yale unayowaza, ameshajua unawaza nini juu ya mume wako. Mwanamke, jifunze utii wa kweli, usiwe na utii mbele za watu tu. Watu wanakuona kanisani, wewe na mume wako wanaona mna amani, mna furaha, lakini mkifika ndani ya ndoa mnajua mnalotendeana. Unakuwa mtu wa dharau, mtu wa kiburi, mtu wa kutokumheshimu mume wako. Badilika mwanamke, hata uombe maombi gani, hata ufunge, hata uimbe kiasi gani, unene kwa lugha elfu na elfu, kama una utii kwa mume wako ni bure. Maombi yako ni bure. Ore baba setri ni bure. Ore baba setri. Jitahidi kumheshimu mume wako, kumtii mume wako pale ambapo ameenda tofauti na wewe unavyotaka na unaona kwamba ni kweli amekosea. Tumia hekima kumjibu mume wako. Acha kutumia maamuzi mabaya ambayo yatakusababisha uzidi kuwa mbali na Mungu. Haleluya. Umemkwaza labda mume wako ni mtumishi wa Mungu, ana huduma sehemu, umegombana naye jana usiku au amekwambia jambo fulani, umemjibu vibaya, umemfanya labda akahisi hivi, huyu mke wangu ananionaje? Alafu kumbuka muda huo huo anaenda kusimama mbele ya watu, anawafundisha watu kuhusu mambo fulani. Hivi unafikiria unampa wakati gani huyo mume wako? Anafundisha huku ana mawazo. Mimi haya ninayoyafundisha ndani ya ndoa yangu ndo nayapitia, mke wangu anayafanya. Alafu yeye anasimama eti madhabahuni anaanza kufundisha, msiwe hivi, mnyi wake watiini waume zenu, waheshimu ndoa zenu, ishini kwa upendo. Lakini wewe mwanamke ambaye ndio mke wa mtumishi wa Mungu hauishi kwa upendo na mume wako. Hauoni kama unamuingiza hatiani, anafundisha vitu ambavyo yeye anaona kabisa wewe hauviishi. Mwanamke, kuwa kielelezo kweli. Unapopata mume amemcha Mungu, jitahidi na wewe umheshimu huyo mwanaume. Mapungufu yapo kwa wanandoa, ndio kuna kufarakana, lakini omba Mungu akupe hekima. Kama ni jambo kweli mume wako amekuambia na ni kweli umelitenda, ni libaya, limemkasirisha au ni jambo baya anataka ubadilike, Uwe tayari kusikia na kuonyeka na kufundishika. Acha kuwa na kiburi, acha kuwa na dharau, acha kuona kwamba huyu mwanaume mbona sasa hivi ananiingilia sana. Nyenyekea, umshukuru hata Mungu, asante Bwana Yesu, umenipa mume ambaye nikikosea anaona madhaifu yangu ananiambia. Asante Bwana Yesu, umenipa mume ambaye nikienda tofauti na njia zako anakuwa tayari kunionya. Shukuru Mungu mwanamke, acha kuwa na dharau na kiburi. Kiburi chako hakitokusaidia kitu. Acha kuwa na dharau. Nyenyekea na umshukuru Mungu kwa kumpata huyo mwanaume anayekusahihisha na kukurudisha katika njia ya Bwana. Kama ni mwanaume anakuongoza kwenda kutenda uovu, una uwezo wa kumwambia hapana, sitaki, lakini umwambie pia kwa hekima, sio uanze kutumia lugha chafu za kumfanya pia naye akakwazika akakasirika. Lakini hapa nilikuwa naongelea kuhusu wanawake walioolewa na waume ambao pia wanamwamini Yesu Kristo. Ninaomba mkaishi vizuri ndani ya ndoa. Wapo wengi wanatumia vigezo vya kusema kwamba ni vile tu hujui maisha ya ndoa alivyo, ni vile tu. Hivi kweli mwanamke, nikuulize swali, umepata mume aliyeokoka mwenye hofu ya Mungu, siongelea hao wenye wokovu bandia kwamba leo ameokoka kesho mzinzi, leo hivi, hapana. Ameamua kweli kwa moyo wake kumfuata Yesu Kristo na akaishi na wewe, na umeamua kumfuata Yesu Kristo. Hivi ni jambo gani ndani ya ndoa litatendeka mshindwe kupata muafaka mzuri, mshindwe kuelewana kama mke na mume? Kwa nini mpaka ifikie hatua mbaya mnaanza kununiana, kugombana, kudharauliana, kusemana mabaya? Inafikia aje huko? Ikifikia huko ujue kati yenu yupo mtu ambaye bado hajaokoka kweli kweli. Maana mtu yote mwenye hofu ya Mungu lazima anapokosa Roho Mtakatifu amshuhudie ndani yake umekosa, na ushuke chini uombe rehema. Kama ni mwanamke umemkosea mume wako na kweli umeokoka na Roho Mtakatifu yupo ndani yako, atakushuhudia muda huo huo umekosa, nyenyekea mbele ya mume wako muombe rehema. Haleluya. Lakini ukiona wewe mwanamke upo ndani ya ndoa na unasema umeokoka, umetenda jambo ambalo halipo sawa, umeenenda katika njia isiyo nzuri, na mume wako anakuambia mke wangu, hapo umekosea, hapo umeenda tofauti, fanya hivi, na unanuna, unagombana naye, unamvutia mdomo, unaanza kuwa na hasira naye, tambua bado haujaokoka. Haleluya. Haujaokoka na Yesu Kristo atakuhukumu siku ile ya mwisho. Yamkini unaomba sana, unafunga, unanena kwa lugha nyingi, unaimba, unatabiri, lakini mbele za Bwana bado utahukumiwa. Haleluya, kwa sababu haujaonyesha utii kwa mume wako. Haleluya. Pia ninaomba kuongelea tena kuhusu hawa hao wanawake ambao wameokoka, wako ndani ya ndoa na waume zao, na pia waume zao wameokoka, lakini inafikia hatua kuna madhaifu mume anayaona ndani ya ndoa. Anapoyaona anaenda kumwambia mwanamke ambaye ndio msaidizi wake, mke wake, mke wangu kuna hili na hili. Mfano anaona watoto labda siku hizi watoto wanakuwa wachafu sana ndani ya nyumba, au wana maneno machafu, kauli chafu. Atamfuata mke wake ambaye, mke wangu, sasa hivi naona watoto kama hawapo katika njia sahihi, wanaongea maneno ambayo ni machafu, maneno ambayo hayampendezi Bwana. Hebu wafundishe hao watoto kwenda kwenye njia sahihi. Sasa mwanamke unaanza kupanda, kwa hiyo mimi hao watoto ni wangu, ni wangu mimi mwenyewe, unanipa mzigo wote, kwani huwezi kuwafundisha hivi na hivi? Unashindwa kutumia hekima useme asante Mungu hata kwa kumuonyesha mume wangu hili niweze kuwatengeneza watoto. Tumia hata hekima umwambie sawa mume wangu nitawafundisha, lakini naomba pia na wewe ukiwa na muda ukae nao. Sasa unaanza kujibu, unaanza kulaumu, kutukana, kuona kama umepewa mzigo mkubwa. Unasahau wajibu wako mwanamke, uliolewa ili ufanye nini ndani ya ndoa? Haleluya. Wewe ni msaidizi, haujaolewa uende ukae tu pale ndani ya ndoa. Lazima utasaidiana na mume wako kihuduma, mtasaidiana katika maombi, mtaomba kusaidia Bwana imarishe huduma aliyompa mume wako, aliyokupa wewe. Mtaombea watoto wenu waishi katika njia nzuri na Bwana. Utawafundisha watoto jinsi ya kuishi katika maisha ya kumjua Yesu Kristo na jinsi ya kuishi maisha ya familia. Utafanya kazi za nyumbani mwanamke, hakuna kukwepa hapo, ni lazima.
Mwanamke uliolewa ni lazima ufanye kazi za ndani kama Tito inavyotushauri. Mwanamke uliolewa lazima kazi za ndani ufanye. Utadeki, utaosha vyombo, utafua nguo za mume wako, utasaidia hata watumishi wa Mungu wanaokuja, utasaidia watu mbalimbali ndani ya kanisa. Lazima ujue hilo. Lazima ujue mwanamke ni msaidizi kweli. Kwa nini sasa ikifika wakati wa kusaidia unachukia na kuona kwamba mume wako kama anakuonea au anakuingilia? Unataka ukae tu. Mume wako asikwambie mume wangu, mke wangu njoo tuombe. Mume wako asikwambie haya mume wangu, mume wako asikwambie mke wangu njoo basi hata tufundishe watoto hivi, hutaki. Mume wako hata asikwambie mke wangu naomba nifulie hizi nguo hapa. Mume wako hata asikwambie mke wangu hapa ndani pamechafuka, hebu safisha kidogo. Hivyo utakuwa mwanamke wa namna gani kama hutaki kuambiwa chochote na mume wako? Na unavyoambiwa sio kwamba unatukanwa, unaambiwa vitu vinavyokujenga wewe mwanamke, lakini unakuwa na kiburi, unakuwa na dharau, unakuwa na chuki na mume wako, ukitumia tiketi kwamba hawezi kunipiga, hawezi kunifukuza, maana neno la Mungu linamhukumu. Tambua Yesu Kristo anakuona. Ninasisitiza, huyo unaomba, unafunga, unaishi maisha gani, unanena kwa lugha elfu, unaponya wagonjwa, unafanya miujiza. Kama mwanamke haumheshimu mume wako, haumtii mume wako, anapokuambia mambo mazuri, anapokuonya ili uende kwenye njia nzuri, unakataa kumtii, unamdharau, unamtukana hata kimoyomoyo wengine, unamsema maneno ya kumkashifu, unamfanya ahuzunike ndani ya moyo wake, unamfanya ajutie, kwa nini nimekuwa na wewe mwanamke. Tambua Bwana atakudai, atakulipa. Haleluya. Naomba kutoa mfano mmoja hapa. Mfano mmoja kwa ni kipengele tu, ni ushuhuda wa mama mmoja, lakini nitaongelea kipande hiki kwa sababu ni kipande ambacho kama Bwana alitumia kutufundisha sisi wanawake. Kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye mwanamke alikuwa anafanya kazi ya kuinjilisha neno la Mungu mitaa kwa mitaa, nchi kwa nchi. Kwa hiyo alikuwa na uwezo hata wa kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi hii kwa siku, kwa wiki, kwenda kufanya kazi ya uinjilisti. Na alikuwa na mume wake amemuoa. Kwa hiyo alikuwa anamwacha anaenda kwenye uinjilisti huko anarudi. Sasa siku moja alienda kufanya huduma, akarudi usiku akiwa amechoka, akamkuta mume wake pale nyumbani. Mume wake akamwambia, mke wangu, naomba uniandalie chakula. Mke wangu, naomba uniandalie chakula nile. Mke sasa alichoonyesha, kwanza alipofika akaweka mizigo chini akajitupa kitandani. Aliposikia sasa, mke wangu, naomba uniandalie chakula, akasema, mimi nimechoka bwana, hebu jitahidi ujiandalie mwenyewe, nimechoka. Akalala. Mume wake hakuongea naye, akamwacha akalala. Kumbuka hapo ametoka kufanya kazi ya Bwana huko, ameenda kuinjilisha, mkini ameokoa nafsi za watu wengi wamemjua Kristo. Lakini amekuja nyumbani, amekutana na mume wake. Kwa kuwa amechoka eti kufanya kazi ya Bwana, mume wake anamwambia niandalie chakula, anamjibu vibaya tena kwa dharau na anajirusha kitandani. Ah, nimechoka bwana, mume wangu, wewe jiandalie mwenyewe hivi na hivi. Hujiona nimefanya kazi ya Bwana huko, nimezunguka sehemu mbalimbali, nimechoka bwana. Ndugu yangu, alipolala, wakati huo huo Bwana akaja akamtokea sasa kwenye maono, akamuonyesha, amemuita njoo, akampeleka mpaka lango la kuzimu, akamuonyesha, akamwambia, unaona pale, ungekufa sasa hivi au ungekufa kwa wakati huu, ungeenda pale. Wapi? Kuzimu. Mwanamke akaanza kubisha, he, labda bwana umekosea, sio mimi ulikuwa unanifuata, labda ulikuwa unatafuta mtu mwingine, mimi unijui bwana, mimi nimeokoka, mimi nafanya kazi zako, mimi nainjilisha huko, mimi ni mtumishi wako, hivi na hivi. Anaanza kujitetea kwa kuonyesha yale anayoyafanya mbele za Bwana. Lakini Bwana akamwambia, Yesu Kristo huyo akamwambia, ungekufa usiku wa leo, ungeenda hapa kuzimu. Kwa sababu gani? Alishindwa kumtii mume wake alichomwambia. Yamkini kweli amechoka.
Bwana aliona amechoka ndio, lakini amesahau majukumu yake kama mwanamke ndani ya ndoa. Haijalishi unafanya kazi ya Bwana ngapi, kumbuka hata ndani ya ndoa ni huduma Bwana amekupa mwanamke kukaa ndani ya ndoa, kutunza familia, kulea watoto, kumsaidia mume wako, ni huduma. Kwa hiyo wengi wanakimbilia kufanya kazi ya Bwana ya nje, lakini wakifika ndani ya ndoa wanajidai kama vile wao hawapo huko kabisa. Wanaanza kuwapa hadi na waume zao kazi. Ah, wewe leo pika bwana, mimi nimechoka, leo deki hapa nimechoka. Basi yamkini hata yule mwanamke angetumia hekima, akaongea na mume wake kwa hekima. Mume wangu, samahani, leo nimetoka nimechoka sana, lakini naomba univumilie tu hata siku ya leo. Naomba tu kama utaweza kujiandalia chochote ujiandalie, lakini leo nimechoka, naomba nipumzike. Yamkini huyo mume angemjibu vizuri, pole mke wangu, sawa, nimekuelewa, ngoja nijiandalie chakula. Akamruhusu, na mbele za Mungu, Mungu angeona ni sawa. Lakini the way alivyojibu, ah, nimechoka bwana, wewe hujaona nimefanya kazi ya Bwana huko, nimezunguka wapi na wapi, nimeinjilisha, nimechoka bwana, akajitupa kitandani akalala. Kwa upendo wa Bwana alimuonyesha, akamwambia laiti ungekufa usiku wa leo ungeenda hapa kuzimu. Kwa hiyo yamkini hata wewe mwanamke uko ndani ya ndoa unajihesabia haki, ninaomba sana, ninafunga, ninaponya wagonjwa, ninanena kwa lugha, ninatoa mapepo, lakini ndani ya ndoa umeshindwa kusimama kama mwanamke, umeshindwa kuwa mtii kwa mume wako, umeshindwa kufanya kazi za ndani ya ndoa, umeshindwa kupika, kuosha vyombo, kufanya usafi ndani ya nyumba, umeshindwa kuwalea watoto kwenye maadili mazuri, umeshindwa kuwafanyia watoto usafi, umeshindwa hata kupiga goti kumwombea mume wako, kuombea huduma ya mume wako, huku unajiita wewe ni mwanamke unamcha Mungu. Huwezi amini, yamkini ingekuwa ni wewe pia Bwana angekwambia unafanya kazi yangu, lakini ukifa unaenda hapa kuzimu. Kwa sababu ndani ya ndoa pia Bwana aliweka sharti za mwanamke, hujazitii. Kwa hiyo mwanamke uliokoka, unapokaa ndani ya ndoa, jitahidi kuwa mtii, mnyenyekevu kwa mume wako kama ameokoka na yeye. Maana kuishi na mwanaume ambaye ameokoka na wewe umeokoka, hamtaniambia mnapata ugumu kiasi kwamba mnashindwa kuelewana. Mkiona hamuelewani, yamkini mmoja wenu hayupo sawa katika hiyo ndoa. Kama sio mwanamke ni mwanaume. Lakini sana sana ongea na wanawake, kwa sababu wanawake wengine bado wameokoka, lakini mioyo yao inawadharau waume zao, inadharau hata huduma za waume zao. Mwanaume amepewa huduma na Mungu, mwanamke hata kupiga goti siku moja kumwombea hawezi. Lakini upo tayari ukaombea watumishi wengine, wachungaji wengine, upo tayari ukawaombea watu wengine, lakini mume wako hata upige goti umwambie Bwana Yesu, linda huduma ya mume wangu uliompa, hauwezi. Kwa sababu bado hujampenda mume wako na hujapenda huduma ya Mungu aliyompa na huna utii kwa mume wako. Haleluya. Nimesisitiza nikiendelea na mstari wa kitabu cha Tito, narudia hapo na Tito pia kukumbusha mwanamke ambaye umeokoka, una mume ambaye naye ameokoka, mnampenda Yesu. Ishini katika ndoa, lakini tambua mwanamke wajibu wako. Unyenyekevu, utii, upendo utabaki pale pale. Ukipata mume anakushauri jambo jema, yamkini umefanya kitu hakipo sawa, mume wako amekushauri, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu umempata huyo mwanaume anayekushauri jambo jema, na si uanze kuonyesha dharau, kumdharau, kumfanyia mambo ya ajabu ukitumia kigezo kwamba hawezi kunifanya kitu, hawezi kuniacha, hata akiniacha ataoa mwingine, hawezi. Yaani unatumia tena maandiko wewe mwanamke, badala utumie maandiko kufanya uokolewe nafsi yako, unatumia maandiko tena kujilinda, na unajilinda kwenye uovu. Nasisitiza kwako wewe mwanamke, unapaswa ubadilike. Ngoja niangalie kitabu cha Tito, tukumbushane pia katika kitabu cha Tito. Yamkini ninaongea hapa, wapo wengine wataniona kama naongea ujinga, naongea vitu havieleweki, lakini tambua hali halisi. Kama unaifanya kazi ya Mungu mwanamke, alafu ndani ya ndoa yako upo sawa na mume wako, na wewe ndo chanzo au wewe ndo kisababishi cha kumfanya mume wako akose amani ndani ya ndoa, akose kuishi vizuri ndani ya ndoa, ndugu yangu, jehanamu inakusubiri. Haijalishi unaombea wagonjwa wanapona, Haijalishi unatenda miujiza gani, haijalishi unanena kwa lugha ya elfu na elfu, haijalishi ukipita tu mapepo yanadondoka yenyewe. Kama haumheshimu mume wako, kama humtii mume wako, kama mume wako akikwambia kitu unamdharau na kumuona hafai, ndugu yangu, jehanamu inakusubiri. Anza kubadilisha kwanza familia, anza kubadilisha muonekano wa maisha kwenye ndoa yako, anza kuishi vizuri na mume wako. Baada ya hapo ndio utoke sasa ukajidhihirishe sasa na kwa watu huko. Haleluya. Amina. Nasema hivi kwa msisitizo. Umepata mwanaume ambaye anampenda Mungu, lakini wewe mwanamke tena unakuwa kikwazo kwake. Unamfanya aone kama yaani sasa nimeokoka, Yesu ananipa tena mzigo wa mwanamke kwenye ndoa. Tambua kwamba Mungu anakuona. Tukisoma kitabu cha Tito 2, haleluya, mstari Tito 2, nianze mstari wa ngoja nianze wa 3. Vivyo hivyo, Tito 2:3. Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee kuwa na mwenendo wa utakatifu, wala wasiwe wasingiziaji au walevi, bali wafundishe yale yaliyo mema. Haleluya. Mstari wa 4 unasema, ili waweze kuwafundisha wanawake vijana kuwa na kiasi, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, wawe waaminifu, watakatifu, wakitunza vyema nyumba zao, wema, watiifu kwa waume zao, ili mtu yeyote asije akalikufuru neno la Mungu. Unaona Tito mpangilio anaotoa hapa jinsi wanawake kwenye ndoa wanavyopaswa kuwa. Wawapende waume zao, wawapende watoto wao, wawe watiifu, wawe watakatifu, wasafi. Yaani hayo ni mambo ambayo mwanamke uliyeolewa unapaswa kuyatenda ndani ya ndoa. Unapaswa, hizi ni kazi ambazo unapaswa kuzifanya. Kwa hiyo kama uzifanyi hizi kazi, na mume wako akija akikwambia mbona ufanyi hivi, unamwona kama hana akili timamu, unamdharau, unamtukana, unamwona hafai, hata chakula unaweza umnyime au usimpikie. Tambua hujafanya hivyo kwa kumkomoa mwanadamu, bali unamtendea Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Maana umesema unamtii Bwana na Bwana amesema basi kama unanitii mimi, mtii na mume wako hivyo hivyo. Haleluya. Basi na pia ninapenda kuwakumbusha wanawake ambao wameokolewa, wamepata neema ya wokovu, lakini waume zao bado hawajapata hiyo neema ya wokovu. Nanyi pia mnapaswa kuwatii waume zenu katika Bwana. Ninasisitiza, muwatii waume zenu katika Bwana. Wewe mwanamke uliyeokoka, umepata mume ambaye hajaokoka, au umeokoka ukiwa mmeshaoana lakini mume wako bado hajaokoka, lakini mume wako anakupenda, anakuheshimu, anaheshimu wokovu wako, anaheshimu huduma ambayo Mungu amekupa. Lakini pale anapo sasa kuja kukuambia mambo ya msingi, mambo ya kufanya kama mwanamke ndani ya ndoa, mume wako labda anakuambia, mke wangu leo mbona leo nyumba imekaa chafu chafu hivi, hebu safisha basi kidogo. Mtii. Pale hajakutukana, pale hajakuambia ukaibe, amekwambia jambo jema, mtii. Anakwambia mke wangu, naomba basi leo jitahidi upike chakula, kuna wageni watakuja. Mtii. Pale hajakwambia uende kwa mganga, pale amekwambia jambo jema, mtii. Usipomtii Mungu atakuhukumu. Haijalishi mwanamke mwanaume hajaokoka, Mungu atakuhukumu kupitia neno lake. Nilikwambia umtii, naye anakuambia mambo mema, kwa nini umekataa kumtii? Haleluya. Kwa hiyo wanawake tukumbuke utii. Haleluya. Amen. Kwa hiyo inapaswa mwanamke umtii mume wako. Kama umepata mume ambaye haamini, lakini hajakuzuia kitu chochote katika kumpenda Bwana, na pia anakushauri mambo mazuri, anataka mke wake abadilike, mke wake awe hivi, afanye vitu vizuri, jaribu kuwa mtii, msikilize, acha kumdharau kwa kusema kwamba Huyu hajaokoka, hizi nishauri kitu. Hapana. Unapomtii, hata ukienda mbele za Mungu kuomba, Mungu anaweza akasikia maombi yako na kupitia maombi yako akaweza kumbadilisha huyo mume wako pia. Amina. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza unasema, kadhalika enyi wake watiini waume zenu, ili kama kunao wasioamini lile neno wapate kuvutwa na mwenendo wake wa mwenendo wa wake zao pasipo neno. Haleluya. Pasipo nini? Amen. Narudia tena. Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza unasema, kadhalika enyi wake watiini waume zenu, ili kama kunao wasioamini lile neno wapate kuvutwa na mwenendo wake wa wake zao pasipo neno, kwa kuona utakatifu na uchaji wa Mungu katika maisha yenu. Amina. Kwa hiyo nasisitiza wanawake ambao wameokoka lakini waume zao hawajaokoka, pia nao wanapaswa kuwatii waume zao. Watawatii waume zao kwa kufanya majukumu ndani ya ndoa yanavyowapasa, kama kufanya usafi, kufua nguo, kuosha vyombo, kupika, kudeki, kusafisha watoto, kuandaa nguo za mume, kuandaa nguo za watoto na mengineyo. Unapaswa mwanamke kuyafanya, maana yale sio kwamba yanamchukiza Mungu, yale ni mapenzi ya Mungu wewe mwanamke uweze kuyafanya ndani ya ndoa yako. Haleluya. Lakini kama huyafanyi hayo na mwanaume wako akija akikwambia mbona hufanyi haya, mbona hivi, ukaanza kumjibu vibaya, ukimdharau na kuona kwamba hajaokoka, tambua kwamba haujamdharau yeye, bali ni Yesu Kristo mwenyewe umemdharau. Na hata unapotoka na kusema unaenda sijui kufanya kazi ya Bwana, unaenda kuomba, maombi yako ni bure, kazi yako ya Bwana ni bure, utaifanya. Bwana atakuja kukuhukumu na kukudai kwa sababu haukutii mume wako, haukutii ndoa yako, haukufanya majukumu yanayokupasa wewe mwanamke katika ndoa. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba wanawake wote wanapaswa kuwa wanyenyekevu na watii kwa waume zao. Wanawake wote walioolewa ambao wanaishi na waume zao na wanampenda Yesu Kristo wameokoka, mjitahidi kuishi maisha mazuri kwenye ndoa zenu, ili kupitia ninyi hata waume ambao hawajaokoka wapate kuona mienendo mizuri na watamani kuokoka, na ili kupitia ninyi kazi ya Bwana isidharauliwe, huduma ya Bwana isidharauliwe kupitia waume zenu. Haleluya. Bwana awabariki, Bwana awawezeshe, Bwana awatie nguvu na awape uelewa na ufahamu katika hili. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema hii ulionipa kuweza kusema haya. Ninaomba Bwana ukafungue mioyo ya watu, akili za watu, fahamu za watoto wako Bwana, ili wakapate kuelewa yale niliyosema na wakayatendee kazi jinsi ulivyokusudia Bwana. Kusiwepo na uzito wala uharibifu wowote katikati yao Bwana. Ni katika jina la Yesu nimeomba na